Kutoka uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa Azam Sports Federation Cup umemalizika kwa Simba Sports kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Kagera Sugar. Simba akitokea nyuma baada ya Kagera Sugar kupata goli dakika 44 ya kwanza kupitia kwa Mbaraka Yusufu, lakini baadaye mambo yakabadilika. Bernard Morrison akafunga goli la kusawazisha na Meddie Kagere akafunga goli la ushindi kwa Simba na kufanya Simba wafuzu hatua ya robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Baada ya mchezo kumalizika, unajua Simba wanaenda kukutana na Yanga. Mchezo huu kama kutamba kuelekea ile Mei 8, na kwamba kusema itakuwa ni mazoezi. Mchezo leo ni mazoezi kuelekea mechi yao dhidi ya Kaizer Chiefs, na Mei 8 ni mchezo pia wa mazoezi dhidi ya Yanga kuelekea mechi yao dhidi ya Kaizer Chiefs. Hawa ni mashabiki wa Simba wakijinasibu.
Ndio maana unaona kabisa kitu kilichofanyika uwanjani ni kitu ambacho tunashukuru na tunatamani uongozi wa Simba utuambie bwana, sasa hivi mnalipa kiingilio na wakati wa kutoka tukiwa tunatoka tu tunafanyaje? Tunalipa hata fidia kidogo, kwa sababu burudani tunayoipata hatuwezi kuiona sehemu nyingine.
Kwa nini unamaanisha nini hapo unaposema hivyo?
Una uwezo wa timu inafanya vitu vikubwa, yani shilingi 5,000 kweli mimi nakaa ya 15,000 sijui 20,000, show nayoipata hapa 5,000, 15,000, 20,000 ni viingilio, yani hiyo ni mapumziko, afu ukirudi tena unaongeza tena nyingine, yani watu weke hata 30,000, 40,000 kidogo. Kwa kweli kabisa yani.
Mimi nashauri laki.
Yani
Kwa hiyo labda kwa pira hili labda kuelekea tarehe 8 mnashauri labda mwekee kiingilio shilingi ngapi na unatarajia utakuwa mchezo wa aina gani?
Sisi tulitamani kwa sababu sisi ndo wenyeji, ndo wenye timu, mzunguko vitu vya kawaida tuwekee shilingi 30,000, afu pale VIP B pale watuwekee shilingi 50,000, VIP C pale watuwekee kama shilingi 40,000 hivi kidogo, inaleta hadhi. Hatuwezi kuchangamana na utopolo, wameshazoea shilingi 5,000 3,000.
Watu wamevaa jezi ya Binzari.
Yani hebu mtusikilize TFF, hii shilingi 5,000 15,000 mnayotuwekea hii mnatuvunjia heshima. Hii timu ya mabingwa tunacheza kibingwa kama Bruce Lee. Kama vipi mnataka 15,000 kipindi cha kwanza, tunaenda mapumziko kipindi cha pili, mnapita kwenye viti pale mnaomba tena pesa zingine.
Tunatoka nje kabisa.
Lakini vifaa vya kutuwekea mnatudhalilisha mashabiki wa Simba.
Watani zenu wamekuwa wanatamba sana kwamba wanatoa vifaa vizuri, ukiangalisha kama sasa hivi wametoa koti jipya. Umebahatika kuyaona na labda nini mtazamo wako kwa makoti yao?
Siku zote mtoto lazima adanganywe kwa pipi. Yanga imeshapotea. Kwa hiyo kilichobaki saa hizi ni kudanganyana. Yaani vile wanavyovifanya saa hizi ni kuwafanya tu mashabiki na wavimbe watambe.
Vile visafleti
Haya, ili FA mnakosa. Ubingwa wa ligi kuu mnakosa. Na tunaenda kuwabania. Nyinyi si wazee wa filigisu. Mmefanya filigisu jana huko, mtoto watu wasukile analia mpaka anatoa povu. Sasa inasemaje? Mmeutaka tena huu moto. Silikuwa 4-1. Sasa hii mkono.
Shukrani.
Asante.